Basi jioni hii ya pekee tena nichukue fursa hii kukualika ambaye umehudhuria hata ukiwa unatufuatilia jioni hii ya pekee. Pia tuna somo zuri ambalo linasema safari ya pili ya Yesu duniani. Safari ya pili ya Yesu wapi? Duniani.
Duniani.
Tuombe. Mtakatifu Baba na Mungu mwema, tunalihimidi jina lako jioni hii ya pekee. Tunapohitaji kujifunza neno lako, kubali Roho wako kutamalaki ndani yetu na hatimaye katupatie mafafanuzi na maelezo mazuri kwa ajili ya somo hili tunalokwenda kujifunza, na mwisho wa somo hili tuwe tumesogezwa karibu nawe. Tunaomba ni katika jina lako Yesu, amina.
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 Sabato iliyopita tulikuwa na ubatizo mkubwa pale Kishiri. Watu wengi sana walibatizwa, na hata wale ambao bado wanahitaji ubatizo sabato inayokuja, basi nafasi bado ipo, utajiandaa kwa ajili ya ubatizo. Msomaji,
Naam.
kitabu cha Yeremia sura ya 6 mstari wa 16.
Na
Neno la Bwana linasema maneno haya yafuatayo. Twende.
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu,
Ndiyo, tusimame katika njia kuu, tukaone,
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani,
tuulize habari ya mapito ya zamani.
i wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo,
Hii wapi njia iliyo njema? Tukaende katika njia hiyo.
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Endapo tutaenenda katika njia hiyo, kinachofuata ni kujipatia raha katika nafsi zetu.
zetu.
Ehe.
Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Hao wakasema hatuhitaji kwenda katika njia hiyo, japokuwa tunaambiwa hiyo njia watakaosafiri katika njia hiyo watajipatia raha katika nafsi zao.
Zao.
Wao wakasema hatutaenenda katika njia hiyo.
Hiyo.
Ndio maana wito wetu kwa wiki tatu ambazo tumekuwepo hapa ni kuwatoa watu katika njia za uchochoroni, kuwatoa watu katika njia zisizofaa, na hatimaye watu wote warudi kwenye njia nini?
Njia kuu.
Kuu.
Njia kuu. Ndio maana katika kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 12 Biblia inasema maneno yafuatayo. Twende.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Zipo njia zinazoonekana kuwa ni sawa machoni pa watu au mtu,
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
lakini mwisho wake ni njia za nini?
Za mauti.
Mauti.
Ni njia za mauti. Kwa hiyo ndiyo maana jioni ya leo wito wangu ni watu watoke kwenye njia ambazo sio njia rasmi, njia ambazo mwisho wake ni nini? Ni mauti.
Mauti.
Na kwa kupitia masomo yetu mbalimbali ambayo tumejifunza hapa, watu wameendelea kuona namna gani njia zipo nyingi na mwisho wake ni kuangamiza watu. Na sasa sisi tunawaita watu waje kwenye njia nini? Njia kuu.
Njia kuu.
Sasa tunapoendelea na somo letu la jioni ya leo, kipindi kwaya ya Agano ikiwa inaimba hapa, huyu mama akasema kwamba sio kwamba, yani mlipokuwa mkiimba hapa, huyu mama akasema kwa kweli ninabarikiwa na nyimbo za Agano. Na
Amina.
huyo mama, si usimame upunge hata mkono bwana. Jamani, mkutano huyo ndiye mama mwinjilisti. Leo amesema kwa kweli ngoja niende. Na bahati nzuri kipindi ninapigiwa simu kuhusu kwaya ya Agano na yeye alikuwa anasikia.
Abarikiwe kwa kuja.
Sasa kwa bahati nzuri sasa Agano na yeye mwenyewe amekutana na Agano uso kwa uso. Kwa hiyo nahisi amebarikiwa sana.
Amina. Amen.
Basi somo letu linasema kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kurudi kwa Yesu mara ya ngapi? Mara ya pili.
Ya pili.
Pili.
Msomaji,
Na
Naam.
mnajua kuna dhana nyingi katika ulimwengu wa sasa ya kwamba kuja kwa Yesu mara ya pili ni historia na wala si jambo halisi. Si jambo halisi. Na jambo hili limekuwa sasa kama kitendawili fulani. Watu wanapoongea hata wawili watatu, akimwambia mwenzake kwamba ninakwenda ila nitafanya nini? Nitarudi. Anambia kwamba hata Yesu alisema anakwenda na atafanya nini?
atarudi.
Hajarudi bado.
Hajarudi mpaka leo. Kwa hiyo na wewe usiende jumla kama nani?
Kama Yesu.
Kama Yesu. Hizi ni kauli ambazo tunazisikia miongoni mwa jamii. Wanadhani ya kwamba Yesu ameenda na alienda jumla.
Jumla.
Maana kila siku wakiamka wanakuta mashine ya kusagia iko pale pale. Wakiamka wanakuta mashamba yao yako pale pale.
Pale.
Akiamka anakuta nyumba iko pale pale.
Pale.
Akiamka anakuta ule mti uko pale pale. Kwa hiyo anaona kwamba yaani mtu akifa ndio biashara yake imefanya nini?
Pale. Imeisha.
Imeisha. Ndio maana wanasema kwamba mtu akifa anaenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni.
Anaenda mbinguni. Kwa maana sasa Yesu hana biashara kufanya nini?
Ya kurudi tena.
Ya kurudi. Hivi ndivyo Biblia inavyotuambia. Hivi Yesu atarudi kweli, rafiki zangu? Yesu atarudi kweli? Basi kuna dira isiyokuwa na shaka, tuipatie nafasi jioni ya leo iweze kujibu maswali yetu tulionayo juu ya kurudi kwa Yesu. Kitabu cha Petro wa pili mstari wa Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9. Naomba muende na mbio kama malaika watatu. Wasomaji.
Petro wa pili,
Petro wa pili,
Sura ya 3 mstari wa 9
neno la Mungu linasema, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake,
linasemaje? Aha, Bwana hakawii kutimiza nini?
ahadi yake,
Ahadi yake. Ni ahadi gani hiyo? Twende.
kama wengine wanavyokudhani kukawia,
Aha, kumbe wengine wanavyodhani kuja kwake hakuna, na sasa alienda na miaka zaidi ya 2000 sasa imepita, haonekani Yesu kurudi. Sasa kuna watu ambao wameanza kudhania na kufikiri na kuwaza kwamba kuja kwa Yesu kumefanya nini? Kumekawia. Yesu amekawia kurudi. Alafu yeye anasemaje?
bali huvumilia kwenu,
Aha, hachelewi kuja, ni kwa sababu anavumilia. Ehe, twende.
maana hapendi mtu yeyote apotee.
Yesu anahitaji wote wafanywe nini?
Waokolewa, wakupotea,
Waokolewe, asiwepo wa kufanya nini? Wa kupotea. Ndiyo maana sasa anaposubiri sisi tuache dhambi ili aje, yeye sisi tunaona kwamba amefanya nini? Amekawia, na sasa haji.
amekawia.
Ni hadithi. Umemaliza fungu hilo?
Bado anasema bali wote wafikirie toba.
Kila mtu afikirie toba. Ibrania 10 mstari wa 37. Kwa hiyo tumeona ahadi yake
Ibrania 10:37.
anasema hakawii kulitimiza nini? Ahadi yake, bali lengo lake ni kila mwanadamu aweze kufikiria nini?
Toba.
Toba, ili wote tufanywe nini? Tuokolewe. Sio kwamba amechelewa, yeye mwenyewe ameanza kwa kukataa, amethibitisha kwamba anarudi, kurudi anarudi. Na sasa watu tunapoona kwamba amechelewa, kinachomchelewesha ni nini? Ni dhambi zako ulizonazo wewe, ni dhambi ambazo nilizonazo mimi. Bado Yesu anasubiri mimi nifanye nini? Nitubu. Na wenda kwa mkutano huu Yesu anasubiri wewe ufanye nini? Utubu. Baada ya wewe kutubu, baada ya mkutano huu Yesu afanye nini?
Aje.
Aje.
Twende.
Anasema kwa kuwa bado kitambo kidogo sana,
Anasema kwa sababu bado muda mdogo sana, bado muda mfupi sana,
yeye ajaye atakuja,
yeye anayekuja atafanya nini?
atakuja, wala hatakawia.
Atakuja, wala hata kawia. Yeye mwenyewe anasema atafanya nini?
Atakuja.
Atakuja,
Atakuja muda mdogo, muda mfupi uliobaki anakuja. Yeye aliyesema anafanya nini?
anakuja,
Anakuja. Kwa hiyo mpaka hapo Biblia inatuthibitishia ya kwamba Yesu anafanya nini?
anakuja.
Yesu anakuja, lakini pamoja na kwamba anakuja, kuna vitu ambavyo bado vimemfanya afanye nini?
Asije.
Asije. Yesu bado anasubiri wewe na mimi tufanye nini?
Tutubu.
Tutubu. Tunapotubu tunamrudia nani? Yeye, ili afanye nini? Aje. Je, kurudi kwa Yesu ulitangazwa muda mrefu uliopita na kutabiriwa na manabii waliopita. Kitabu cha Yuda 1 mstari wa 14 hadi 16.
Yuda 1 mstari wa 14 hadi 16.
Kanyaga twende msomaji.
Waraka wa Yuda 1 na
Neno la Mungu linasema, na Henoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao
Linasemaje? Na Enoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa unabii juu ya hao akisema, angalia,
akisema, angalia, Bwana atakuja na watakatifu wake
ndiyo Bwana atakuja na utakatifu wake na maelfu elfu.
maelfu elfu, ili awafanye hukumu juu ya watu wote.
Kwa hiyo Enoka mwenyewe alitabiri miaka iliyopita zamani sana kwamba Yesu atafanya nini?
anarudi.
Atakuja
Atakuja, na anakuja kwa kufanya nini? Kwa hukumu nini?
kwa hukumu mataifa yote.
Mataifa yote, mtu kila mmoja kwa kile alichofanya nini?
Alichokifanya.
Alichokitenda. Huyo ni Enoka, yeye alitabiri.
Kitabu cha Ayubu 19 mstari wa 25 hadi 27. Twende.
Ayubu
19 25 hadi 27.
19:25 hadi 27 anasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai,
Kaza buti mwanangu. Yeye anajua ya kwamba mtetezi wake yu nini?
yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi,
Hai. Ehe. Aha, hatimaye atasimama juu ya nini?
Ya nchi.
ya nchi.
Ndiyo.
Linaishia hapo 25.
Nimekwambia hadi 27.
Aha, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine.
Ndiyo. Kaza mwendo. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mtima wangu unazimia ndani yangu.
Ndiyo.
Anaishia hapo.
Sasa Ayubu naye anathibitisha ya kwamba Yesu atarudi, na hatimaye Yesu anaporudi atamchukua na hatimaye atamwona nani? Mungu wake. Mwingine aliyetabiri ni nani? Kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa kwanza hadi 4.
Zaburi 50:1-4.
Twende.
Neno la Mungu linasema, Mungu, Mungu Bwana amenena, ameniita nchi, toka mawio ya jua hata machweo yake, tokea Sayuni ukamilifu wa uzuri.
Inasemaje? Ndiyo. Mungu Bwana. Ndiyo. Sawa sawa. Ndiyo. Sawa sawa.
Mungu amemlika, Mungu wetu atakuja wala hatanyamaza,
Ndiyo. Mungu atakuja wala atafanya nini?
Hata nyamaza.
hatanyamaza.
Malizia msomaji wangu.
Moto utakula mbele zake,
Aha, anapokuja moto utakula mbele nini?
mbele zake, na tufani ya vuma sana ikizunguka pande zote.
Mbele zake, eh? Kwa hiyo Daudi naye alitoa unabii ya kwamba atakuja nani? Yesu, na atakapokuja anakuja kutoa hukumu.
Yesu
Wale ambao watakuwa wametembea sawasawa na mapenzi yake watakwenda wapi? Mbinguni.
mbinguni
Wale ambao watabaki wakiwa wametenda dhambi na dhambi yenyewe na shetani, moto utafanya nini?
utawala.
Kitabu cha Isaya 25 mstari wa 9.
Isaya 25 mstari wa
Isaya 25:9 inasema, katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja
Kanyaga twende mtoto wa baba. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyo ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja. Haleluya!
Amina.
Ndiyo, atusaidie.
atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja,
Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja,
na tushangilie kwa furahi
na tushangilie, tufurahi.
wokovu wake.
Isaya naye alitabiri ya kwamba Yesu atafanya nini?
Atakuja.
Atakuja.
Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza twende hadi 3.
Yohana 14 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndiyo, twende.
Anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnaoamini Mungu, tumwamini na Yesu.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Nyumbani mwa Baba yake kuna makao mengi, kama sivyo angetuambia, maana ameenda kutuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Yeye akienda na kutuandalia mahali, atakuja tena tukaribishe kwake, ili alipo yeye nasi tuwepo.
nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Haya sasa ni maneno ya Yesu mwenyewe. Anasema ameenda kufanya nini? Kuandaa makao, kutuandalia makao.
Kutuandalia,
Na anapomaliza kuandaa makao atafanya nini?
atakuja kutuchukua
Atarudi, atakuja tena. Na anapokuja ni kutuchukua kwenda naye, ili mahali alipo yeye na sisi tufanye nini?
tuwe hapo.
Tuwepo.
Tuwepo. Yesu mwenyewe anasema ya kwamba ameenda kutuandalia makao, na anaporudi atakuja kutuchukua ili sisi tuwepo mahali pale ambapo yeye alipo. Sasa Yesu anakuja na anakuja haraka, wala hafanyi nini? Hakawii.
Hakawii
Yesu hakawii. Sasa twende kitabu cha Mithali, kitabu cha Mathayo, Mathayo 24 fungu la 40 na 41. Twende hapo.
Kitabu cha Mathayo 24 kuanzia 40 na 41 anasema,
Ndiyo. Sasa hapo kuna dhana potofu ambao kuna dhana iko hapo, naomba usikilize kwa makini. Twende.
wakati ule watu wawili watakuwako kondeni,
Wakati ule watu wawili watakuwepo wapi? Kondeni.
kondeni.
Ehe.
mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
Wanawake wawili watakuwa wakisaga,
Wanawake wawili watakuwa wakisaga,
mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
mmoja atachukuliwa, mmoja ataachwa. Maana yake ni nini? Kuna watu wanafundisha ya kwamba Wanakiri kabisa kama mafungu yaliyotangulia yanavyokiri ya kwamba Yesu atakuja mara ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili.
Wanakiri kabisa kwamba Yesu atakuja mara ya pili, na hata maandiko yanasapoti ya kwamba Yesu atakuja mara ya ngapi? Mara ya pili.
Ya pili.
Lakini sasa wanakuja na ajenda nyingine katika haya hizi mbili, 40 hadi 41. Wanasema ya kwamba Yesu atakapokuja atakuja kisiri. Yaani atakuja kinini?
Kisiri.
Kisiri. Kwa hiyo hao wanawake hao wawili ambao wanasaga, mmoja atashangaa tu anasaga, anashangaa tu mwingine hayupo. Wengine watakuwa wanalima pamoja, wako tu yaani mnalima shambani, ghafla vinbu mwenzako hayupo, kaenda wapi? Amechukuliwa. Kwamba Yesu atakuja kunyakua, yani unyakuo ule wa siri, yani kwa mtu kwa wakati wake. Unasikia tu nyumbani kwenu wawili wameshaenda mbinguni, nyie mmefanya nini? Wengine waliobaki hawaelewi kinachoendelea. Kwa hiyo wanatumia mafungu haya vibaya ya kwamba Yesu atakuja sirisiri na hakuna na atanyakua watu kisirisiri, nyie mtakuwa mnakula, unashangaa tu mwenzenu, mnashangaa tu mlikuwa watatu, tena mmebaki wawili, mmoja amefanya nini?
Amen.
Mmoja ameenda. Kwa hiyo wanatangaza na kuhubiri ya kwamba Yesu atakuja kunyakua watu sirisiri. Je, ni fundisho la Biblia? Dira isiyo na shaka inasemaje kuhusu habari ya Yesu kuja sirisiri? Yesu kuja kisirisiri, kwamba watu watachukuliwa tu. Yesu alichokuwa anamaanisha au mafungu hayo ya katika kitabu cha Mathayo 24, 40 na 41, kilichokuwa kinazungumzwa hapo haimaanishi wala sio kwamba Yesu atakuja kwa siri na sasa watu watakutwa wawili wanasaga, moja tu haelewi, yeye walikuwa wanasukuma wote wanasaga pamoja, mwingine ameshaenda amefanya nini? Amebaki. Sio hivyo alichokuwa anamaanisha hapa. Yesu atakapokuja kuna makundi mangapi duniani?
Mawili.
Mawili.
Kuna makundi mawili duniani. Kuna makundi mawili duniani. Kuna kundi ambalo lenyewe linasafiri, liko tayari kumgoja, linamgoja Kristo anapokuja achukuliwe na kwenda wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Lakini kuna kundi lingine duniani ambalo ili kundi la kwanza linalo ngoja Kristo, kama ambavyo tumejifunza katika masomo yaliyopita, ni kanisa la nani?
La Mungu.
Ni kanisa la Mungu. Kundi la pili ambalo wenzao wanapochukuliwa wako pamoja, sikia, wako pamoja, sote tuko wote duniani na wote tunasema ni Wakristo, na wote kila mmoja kwa dhehebu lake linamtaja nani?
Ndio.
Ni Kristo.
Kristo.
Tuko pamoja duniani, tunafanya biashara pamoja. Kama ni soko la Bukaga tunauza ndizi pamoja. Kama ni soko la wapi, kama ni kwenda kuchota maji tunachota kisima kimoja. Kama ni kufanya nini, tunafanya shughuli zetu kwa pamoja. Sasa Yesu atakapokuja, ndipo sasa makundi mawili haya yatajidhihirisha. Yesu atayaweka wazi. Lile kundi ambalo linatembea siku zote likimheshimu Mungu na kutembea katika njia zake, ili kundi ndilo ambalo litanyakuliwa kwenda wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Wale wote ambao wanaishi duniani na wanamwita Kristo Kristo katika ibada zao na wanasema sisi ni Wakristo, lakini kamwe hawatendi sawasawa na yale anayoyasema Kristo huyo. Yesu atakapokuja, hawa wanawakilishwa na yule mwanamke na yule mwanamke wa pili ambaye yeye atafanywa nini? Ataachwa akiendelea kufanya nini? Kusaga.
Sasa
Akiendelea anabaki duniani hapa, anaendelea na shughuli zake, lakini yule mwingine yeye anapelekwa wapi?
mbinguni.
Mbinguni.
Sio kwamba Yesu atakuja kisirisiri, mwanamume na mwanamke wamelala, yeye anashtuka tu asubuhi, anapapasa, wewe mwenzangu uko wapi? Uko wapi? Hayupo, alishaenda wapi?
Mbinguni.
Mume wangu uko wapi? Uko wapi? Ameshaenda mbinguni, amekuacha unalala. Sio hivyo. Ni makundi mawili tu, ya kwamba kuna kundi ambalo linamgoja Kristo liende mbinguni, lakini kuna kundi lingine ambalo lenyewe Kristo litakapokuja litabaki wapi?
Duniani.
Duniani.
Sasa Biblia inasemaje? Au ni maneno yangu, au yaweza kuwa hayo ni maneno yangu, kumbe Biblia na yenyewe inasema Yesu atakuja kisirisiri na atachukua watu kisirisiri bila wengine kujua. Kitabu cha Luka 17 mstari wa 24. Luka 17 mstari wa 24.
Kitabu cha Luka 17:24.
Ndiyo, anasema
Anasema Kwa kuwa kama vile umeme umulikavyo toka upande huu chini ya mbingu hata upande huu chini ya mbingu, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu katika siku yake.
Ndiyo, ndiyo. Umeme huu unaozungumza sio huu tunaojua wa TANESCO rafiki, sio umeme wa nini? Wa REA. Sawa sawa. Umeme wa REA ukiwaka hapa, sisi wa Tanzania, yani tena wa mtaa husika ndo wanajua umeme umewaka. Walioko Bunda wanajua kwamba mtaa wenu umeme ukuwepo na umeme umerudi. Wanajua, si nyinyi wenyewe na mtaa wenu. Anachomaanisha kuna umeme special wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Amina.
Umeme, radi ikipiga pale, radi ikipiga mara moja, wote kuanzia maeneo ya, yani wote tunaona nini kwa dakika hii
Moja.
Moja.
moja tunaiona nini? Kwa hiyo kuna umeme wa mbingu, umeme wa Mungu mwenyewe, radi itakavyopiga siku Yesu anakuja, kuanzia mashariki mpaka wapi?
Magharibi.
Magharibi.
Wote siku Yesu anakuja, umeme wa kimbingu, radi itapiga kuanzia mashariki mpaka magharibi. Wanadamu wote watafanya nini?
Wataona.
Wataona.
Watashuhudia. Fungu limeisha.
Ndiyo.
Kwa hiyo sio jambo la sirisiri, jambo ni la wazi, na kila mmoja atafanya nini? Atashuhudia. Kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 7
Ufunuo sura ya kwanza na lile fungu la 7 anasema, tazama yuaja na mawingu,
anasemaje? Anakuja na mawingu
na kila jicho litamwona,
na kila jicho litamfanya nini?
Litamuona
litamwona,
Kumbe msomaji, sio jambo la nini?
la sirisiri,
la siri wala ufunuo,
Sio jambo la sirisiri, ni jambo la wazi, na kila mmoja itamfanya nini?
ataona
atamwona.
Kila mmoja atamshuhudia Kristo atakavyokuja mara ya pili.
Na hao waliomchoma
Hata wale waliomchoma
na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake
na Wasukuma tu wataomba kwa ajili yake.
wote,
Mataifa nini?
yote
Yote, mataifa yote yataomboleza kwa
yote.
ajili yake.
watakaoomboleza ni wale watakaokuwa wamefanya nini? Wamedumu katika nini? Katika dhambi.
Dhambi.
Sisi tumehubiri hapa siku 21, hubadiliki, umeendelea na shingo yako iliyonyooshwa kwa ushupavu wako wewe mwenyewe. Sisi tumehubiri, tumemaliza. Atakapokuja mwenye nayo, mwenye injili mwenyewe atakushughulikia. Na ndio maana tunahitaji watu watoke kwenye njia za kando kando, njia ambazo zimedanganya watu, watu wakifa wanaenda mbinguni, njia ambazo zimedanganya watu, watoto wachanga wanabatizwa, njia ambazo zimedanganya watu, ubatizo ni ubatizo, hata kama ni kunyunyiziwa, unyunyiziwe tu. Njia ambazo tuliona hapa watu wanavyoruka kwenye ibada, wanarukaruka kama mijusi kwenye miji, kwenye mawe, njia za hovyo kabisa ambazo zinapeleka watu kwenye nini? Kwenye uangamivu. Sasa sisi tunahubiri, tunakuweka kwenye kweli, urudi kwenye njia kuu. Kama utaendelea na msimamo wako ambao haukusaidii, kwa sababu dini ni ya babu yako, kwa sababu ni ya shangazi yako, kwa sababu shangazi alikupa mali, ukirudi ukimtafuta Kristo katika njia ya kweli, mali zako zitanyang'anywa, utanyang'anywa. Sikiliza, ni heri ukanyang'anywa chochote ulichonacho, kama kina Petro aliacha nini vyote, lakini wakamfuata nani?
Kristo.
Ni heri umfuate Kristo jinsi ulivyo, kwani ulipozaliwa ulikuja na kitu duniani?
Hapana.
Na mwanangu, siku ukifa, wewe subiri, kama ni ng'ombe na mimi nikiwepo tutakula, japo mimi sili nyama. Watakao kuwepo, kama ni kuku watachinjwa, kama ni vyuku, maisha yanasonga, wewe unalala peke yako, unaenda, waliobaki wanaendelea na shughuli na maisha yanaendelea. Shangazi yako atakuchungulia mara ya mwisho, ameenda. Akisikia padi, kama ni padi, kama ni mchungaji, anzeni kuweka udongo nzengo. Vijana wenye nguvu, njooni mpeleke ni huyu salama, rudi kwenye mavumbi. Shangazi anapiga tu, anafanya nini? Anatoka. Anaporudi anaangalia kijana huyu alikuwa na nini cha maana ambacho mimi naweza nikakibeba. Ndicho anachokipigania, sio wokovu wako tena. Kwa wito wetu jioni ya leo, unapoisikia sauti ya Kristo, Biblia ikisema fuata maandiko ya nini?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Na tuliona yule mwanamke kahaba, sifa zake tulizisoma hapa, namna ambavyo anashughulika. Mtumishi,
Na
Na
uko poa hapo?
tuko poa.
niko poa.
Kitabu cha Mathayo 24:30 na 31, twende.
Anasema ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni,
Ndiyo. Ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu wapi? Mbinguni.
mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza,
Hehe. Ndipo Wanyanama wote watakapoomboleza.
mataifa yote,
Ndipo Wabukaga watakapoomboleza.
Mataifa yote,
mataifa yote ya ulimwengu,
Ndipo watu wa Igoma watakapoomboleza.
mataifa yote
mataifa yote ya ulimwengu, Ya
Ni mataifa yote ya wapi?
Ya
ulimwengu
Ya ulimwengu yatafanya nini?
ulimwengu yataomboleza.
yataomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni.
Kwa sababu gani? Watamuona, watu watamuona mwana wa Adamu akija wapi?
Mawinguni,
Sio unyakuo wa siri kwamba watu watanyakuliwa sirisiri wanaenda mbinguni kisirisiri. Wala wale wanaofundisha kwamba mtu amekufa, mtu akifa sijui anapelekwa pagatori, anapelekwa pagatori toharani, anaombewa akiwa mdhambi ili atakaswe, na baada ya kuombewa sasa na waliobaki hai ananyanyuliwa, anapelekwa wapi? Anaenda paradiso. Mafundisho hayo ni ya potofu na ni njia ambazo zinaonekana machoni pao ni njia njema, lakini anapeleka njia hiyo inapeleka wapi?
kwenye mauti,
Kwenye uangamizi. Twende, umemaliza?
pamoja na nguvu na utukufu mwingi, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda,
Ndiyo. Atatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya nini?
ya parapanda, nao atawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu.
Nini kitafanyika? Twende. Ndiyo. Watakatifu wa Mungu watakusanywa na nani? Na malaika, baada ya yeye mwenyewe kutoa nini? Agizo, ili watakatifu wote wafanywe nini?
Hizo wakusanya
Kwa hiyo watakatifu wote kipindi wanakusanywa kupelekwa makao ya umilele, ambapo amesema ameenda kuwaandalia watakatifu wake. Atakaporudi atawachukua na kuwapeleka wapi? Kwake. Wanapochukuliwa wale waovu, wao ndio wanaobaki wakifanya nini? Wakiomboleza.
oleza
Na masomo yetu ya nyuma hapo tulisoma fungu linasema watakaouawa siku ile ni nini?
ni wengi.
Ni wengi sana, sio nini? Sio kidogo. Wathesalonika wa kwanza 4:16 hadi 17.
Tesalonike
Mwingine aandae Mathayo 24:40 na 41. Twende na Wathesalonika 4:16 hadi 17 wa kwanza. Twende. Anasema
anasema Tesalonike wa kwanza 4:16 hadi 17 anasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
Anasemaje msomaji? Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka wapi?
mbinguni,
Na mwaliko,
na sauti ya malaika mkuu
Na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu,
na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo
nao wote waliokufa katika nini?
watafufuliwa kwanza.
Watafufuliwa kwanza. Kwa hiyo Biblia inasema wote waliokufa wako wapi?
Kaburini,
Wako makaburini, hakuna aliyeenda wapi?
mbinguni,
Na tulizungumza juu ya watu walioenda mbinguni ni watatu tu tuliwataja hapa. Kwa hiyo waliokufa wote, wateule akina Daudi, wateule akina Mariamu, Mariamu mamake Yesu, wote hao ni mavumbi, walishakuwa mavumbi. Wako wapi? Makaburini.
makaburini,
Kristo anapokuja mara ya pili anakuja kuwafufua nini? Watakatifu wake kwanza. Kwa watakatifu wote akina Daudi, akina Petro, akina nani, akina Yohana, wote wako wapi? Na atakapokuja Yesu ndipo atakapofanyiwa nini?
makaburini, atawafufua.
Hakuna Mariamu Magda, hakuna Mariamu aliyeenda mbinguni. Na wenzangu wanaosema utuombee, utuombee, utuombee sisi wakosefu, sikiliza. Yaani ni sawa sana kumwambia jiwe, wewe jiwe, hebu niombee mimi ni mdhambi.
Ndio.
Sasa jiwe linajua kitu chochote hapo?
Oh.
Jua linaelewa chochote?
Hapana.
Mariamu alikufa miaka, wenda hata mifupa yake haipo sasa hivi. Alafu wewe anamsogelea mmoja baada ya mmoja, anaanza kuwafuta nini?
Machozi.
Kuwafuta wachozi. Atawaambia, sikilizeni wanangu, kwa kweli kipindi mko duniani, kwaya ya agano, uchumi wenu ulikuwa umefanya nini? Ulikuwa umeyumba, lakini kwa sababu mmefika hapa, tulia mwanangu, tulia. Wale ambao ndoa zao zimekuwa na changamoto, wamedumu katika neno la Bwana, lakini shetani anawajaribu. Shetani anasikiliza, siku hiyo Bwana anachukua leso yeye mwenyewe, anakusogelea, anakuambia, mwanangu sikiliza, japo kwamba shetani alikuwa anakuletea vikwazo katika ndoa yako, lakini ulipambana mwanangu mpaka umefika hapa. Sogea hapa nikufute machozi. Haleluya.
Amen.
Kwa nini wewe usitamani kufutwa machozi? Unatamani dhiki unayokumbana nayo iendelee hivyo hivyo, na zaidi sana unatamani Yesu ajapo mara ya pili uwe ni miongoni mwa wale watakaolia kwenda kujificha. Unatamani uwe ni miongoni mwa wale watakao kwenda kuiambia miamba tuangukie. Kwa nini usiwe mmoja wao? Kwa nini usiwe mmoja wao wa wale wanaosema kwenye ile harusi ambayo Bwana ameiandaa, vinono vimeandaliwa, vinono vimeandaliwa, tutakuwa tukila huku tunajipongeza, Bwana mwenyewe akitufuta nini? Machozi.
Machozi.
Tiketi ni moja.
Kuisikiliza sauti ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu
Na kuifuata. Kuisikiliza sauti ya Mungu na kufanya nini?
na kuifuata.
Na kuifuata. Sio kusikiliza na kufanya nini? Na kuacha na kupuuzia. Fungu limeisha.
Naam.
Mathayo 6:24. Mathayo 6:24.
Mathayo sura ya 6:24 imeandikwa, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili,
Ndiyo. Linasema hakuna yeyote anayeweza kutumikia mabwana nini?
Wawili
Wawili.
kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu,
Kwa maana atamchukia huyu, atampenda huyu. Ndiyo.
ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu.
Ndiyo. Ndiyo.
Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Hamwezi mkamtumikia Mungu na nini?
Na mali.
na mali.
Leo dunia watu wote, kila mmoja mawazo ni kwenye tumbo. Kila mtu afanye nini? Ale kwa afa, yani mtu ale. Ni bora mtu ale, lakini asiende wapi? Kanisani. Yani ni bora aende akafanye kazi watoto wale, lakini asiende kwenye nini? Kwenye ibada. Kwa hiyo watu wamefikia wakati watu wanapenda pesa, wanapenda mali kuliko kumpenda nani? Na nikwambie mapema tu, ikiwa kama hautamweka Bwana wa kwanza katika maisha yako, sikiliza, unachokiandaa, unajiandaa kuja kujificha Yesu anapofanya nini?
Mungu.
Yesu anapokuja mara ya pili, shida itakuwa juu yako.
Anapokuja
Hautatamani kumuona Bwana uso, utatamani ukimbie ufe mahali fulani. Yaani leo ukikatwa na kisu, yani mtu akikuchanja na wewe unalalamika, unaenda kushtaki. Yaani siku hiyo utatamani mtu akutandike rungu moja tu, yani kichwani ufanye nini? Aufe. Wakukutandika rungu naye hayupo. Utatamani mtu akukata kichwa, wakukata kichwa naye hayupo. Yaani ukienda baharini, kuna watu wana futi 7 watatamani wajitumbukize kwenye ndoo wafe na nini? Na maji ya kwenye nini?
kwenye ndoo.
Kwenye ndoo. Siku Yesu anafanya nini? Wengine watatamani waingie kwenye kikombe wafe kwenye kikombe, mtu mzima. Ni hatari kwako. Jioni ya leo, kitabu cha Matendo 13 mstari wa 11 hadi 14. Jioni ya leo ni kuombe rafiki. Yesu anakuja na si utani. Yesu anakuja na si utani. Na anapokuja anakuja kutoa nini? Ujira sawasawa na matendo yako hapo ulipo, hapa nilipo. Yesu anapokuja anakuja kumlipa kila, hakuna upendeleo. Kuna mtu mmoja aliuliza swali hapo mpaka nikacheka. Anasema eti siku mlango wa rehema unafungwa. Yaani yeye anafikiri eti mlango wa rehema ni ka grili fulani tu, ka mlango eti kanafunguliwa chwi, alafu kanafungwa nge. Anasema eti siku Yesu anakuja mlango wa rehema siku mlango wa rehema unafungwa, hakutawezekana mtu kutereza. Yaani mlango unafungwa, unakaribia kuishiria pale na mtu anatereza chwi, ameingia kabla mlango haujafanywa nini? Sio mambo ya kitoto kitoko kwa namna hiyo. Yaani utereze mlango wa rehema unapofungwa. Yaani siku hiyo hata ukimwaga maji na barafu na ukaweka nini, sio mlango wewe kama wakwako wa bati. Bwana Yesu asifiwe. Soma hapo tumalize mkutano, msomaji.
Turudie fungu.
Matendo 13:11 hadi 14.
Imeandikwa, basi angalia mkono wa Bwana u juu yako.
Imeandikwa, angalia basi mkono wa Bwana u juu yako. Hehe.
Hapa kumekosewa kidogo, ngoja nichukue nyingine.
Matendo 14, Matendo 13 sura ya fungu la 11 kuelekea 14.
Kitabu cha Matendo 13 11 hadi 14 imeandikwa.
Ndio. Ndio. Imeandikwa.
Matendo 13 11 hadi 14, neno la Mungu linasema, basi angalia mkono wa Bwana u juu yako,
Kanyaga twende. Mkono wa Bwana u juu yako, angalia.
nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda.
Ndio. Ndio.
Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akistaajabu mafundisho ya Bwana.
Ndio. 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 Ndio.
Kisha Paulo na wenziwe
Ndio.
wakang'oa nanga, Safiri kutoka Pafu wakafika Perga katika Pamfilia.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa.
Yohana akawaacha akarejea Yerusalemu.
Ndiyo. Sawa sawa.
14.
Ndiyo.
Lakini wao wakatoka Perga wakafika kati ya nchi.
Ndiyo. Ndiyo. Sikiliza rafiki, Yesu atakapokuja atatoa ujira kwa makundi yote mawili. Kundi la kwanza litapewa ujira utakaostahili wao kwenda wapi? Mbinguni. Lakini kundi la pili wao watapewa ujira wa kupata kifo cha nini? Kifo cha milele. Na sasa fungu ambalo tumelisoma tunaona imefika aliposikia habari, alipopata habari njema ya nani? Ya Yesu, akatamani mtu wa kufanya nini? Wa kumuongoza. Sikiliza, jioni ya leo sisi kitu ambacho kinatuongoza sio mchungaji wala sio mwanadamu yeyote. Tunaongozwa na neno la nani?
La Mungu.
Ikiwa mchungaji wako atakufundisha kinyume cha neno la Mungu, kimbia, toka. Hiyo njia inakupeleka wapi? Kwenye maangamizi.
Motoni.
Ikiwa padri atakufundisha kinyume na nini? Na maandiko, sikiliza, na umejifunza hapo ukaelewa, sikiliza, unachopaswa kufanya ni kukimbia kutoka kwenye njia hiyo kwenda kwenye njia ya nini? Njia kuu, njia kuu ambayo itakufikisha wapi? Itakufikisha mbinguni, njia ambayo ukitembea kwayo utajifurahisha nafsi yako. Jioni ya leo ni wangapi wanaosema kwa kweli, mimi ni miongoni mwa wale watu wanaosema ninatamani kudumu kutembea katika njia kuu, niendelee kutembea katika njia hiyo. Yesu anapokuja mara ya pili, nami nijifurahishe katika nafsi yangu, kwa sababu nimetembea katika njia kuu, nimesikia mashauri ya Kristo, nimesikia neno lake, nimeyatii mausia yake, nami naahidi nitaendelea kudumu katika njia hiyo, ili Yesu anapokuja kutoa ujira kwa katika pande hizo mbili, mimi niwepo katika lile kundi ambalo limeandaliwa rojorojo, ambalo limeandaliwa karamu, na pamoja na karamu mambo ya ulaji unapoendelea, Bwana anapita akiwapangusa na kuwafuta machozi watu wake. Je, ni wewe miongoni mwao wanaosema jioni ya leo, mimi ni mmoja wao wanaosema niko tayari kutembea katika njia ya nani? Njia ya Kristo, kwa kulitii neno lake, ili Yesu anapokuja. Na kwa kweli Yesu anakuja, si mchezo, si utani. Yesu anakuja, na anapokuja anakuja na ujira. Je, ujira wako utakuwa ni upi? Ujira wako utakuwa ni upi? Kwaya ya Agano, karibuni, leteni wimbo hapa watu wa Mungu wanaposogea. Ujira wako utakuwa ni upi? Ujira wako utakuwa ni upi? Na hata kama kuna jambo unalitenda sasa ambalo unaliona kabisa kwamba litafanya ujira wako usiwe ni ujira wa kumlaki Kristo ajapo mara ya pili, na jioni ya leo unasema hili nalipeleka mikononi mwa Bwana, Mungu anisaidie nitembee katika njia yake, nitembee katika njia yake, na anapokuja nami nipokee ujira utakao kuwa salama kwangu, ujira ambao utanifanya niwepo katika makao ya milele. Simama usogee, simama usogee rafiki. Simama usogee. Unatamani uwe ni miongoni mwa wale watakao kwenda mbinguni Yesu ajapo mara ya pili. Si kwenda tu kwa kusema, ni kwenda mbinguni. Njia ya kwenda mbinguni ni kutembea katika njia ya Kristo. Yesu anakuja. Yesu anakuja muda si mrefu, na anasema anakuja upesi rafiki, anakuja upesi. Je, unajua ni kesho? Unajua ni kesho kutwa? Unajua ni mwezi wa 5? Je, unajua ni mwaka 2022 Yesu anakuja? Sikiliza, fanya maamuzi ya kutembea katika njia ya Kristo. Fanya maamuzi ya kutembea katika njia ya Kristo. Nikaribishe kwaya ya Agano kutuletea wimbo wakati watu wa Mungu wakisogea, wakija mikononi mwa Bwana. Sogea uje mikononi mwa Bwana, mahali ambapo kuna usalama. Karibuni kwaya.
Je, umewahi kuzisikia habari za rafiki anayejali? Ni rafiki wa pekee asiyebagua shida za watu. Ni rafiki atoaye mizigo ya dhambi zetu zote. Je, umewahi Sikia habari za rafiki anayejali, ni rafiki wa pekee asiyebagua shida za watu, ni rafiki atoaye mizigo ya dhambi zetu zote. Jisalimishe kwa rafiki anayejali. Yesu mwana wa Mungu aliteswa kwa ajili yetu, akafa kifo kile cha aibu. Ndiye mtetezi wa wanyonge na wale waliokwisha kata tamaa, atakusaidia. Jisalimishe kwa rafiki anayejali. Yesu mwana wa Mungu aliteswa kwa ajili yetu, akafa kifo kile cha aibu. Ndiye mtetezi wa wanyonge na wale waliokwisha kata tamaa, atakusaidia. Unaposongwa na shida nyingi, ndugu na jamaa wakikuacha, na pengine wajiona hauna thamani kwenye dunia, Yesu asema ulete shida zako zote, atatenda. Unaposongwa na shida nyingi, ndugu na jamaa wakikuacha, na pengine wajiona hauna thamani kwenye dunia, Yesu asema ulete shida zako zote, atatenda. Jisalimishe kwa rafiki anayejali. Yesu mwana wa Mungu aliteswa kwa ajili yetu, akafa kifo kile cha aibu. Ndiye mtetezi wa wanyonge na wale waliokwisha kata tamaa, atakusaidia. Jisalimishe kwa rafiki anayejali. Yesu mwana wa Mungu aliteswa kwa ajili yetu, akafa kifo kile cha aibu. Ndiye mtetezi wa wanyonge na wale waliokwisha kata tamaa, atakusaidia. Jisalimishe kwa rafiki anayejali. Yesu mwana wa Mungu aliteswa kwa ajili yetu, akafa kifo kile cha aibu. Ndiye mtetezi wa wanyonge na wale waliokwisha kata tamaa, atakusaidia.